Tumekuwa na mkutano mzuri sana hapa na timu kutoka India, inatoka Indian Institute of Technology, ambao kwa ujumla wake wana taasisi nyingi, mojawapo inatoka Madrasa, inatoka Chennai, ndio timu ambayo imekuja hapa, inaongozwa na balozi wa India hapa Tanzania, Mheshimiwa Binaya Pradhan. Kwa mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana. Lengo lao ni kujaribu kuanzisha chuo hapa nchini ambacho kitakuwa kinashughulikia sana mambo ya Tehama na mambo yanaendana na Tehama. Wameshafanya mazungumzo, tulifanya mazungumzo mwaka jana nadhani mwezi wa 7, tulimtuma naibu katibu mkuu Profesa Mdoe, lakini walienda vile na waziri wa elimu wa Zanzibar na kuona kinachoendelea kule. Wanasema chuo chao ni kizuri sana, kiko mbali sana kiteknolojia duniani. Na walivyorudi, waziri wa Zanzibar yeye alipata fursa ya kwenda kule, aliwaomba waweke chuo hicho upande wa Zanzibar, na nilipigiwa simu na Profesa Mdoe nikasema nchi yetu ni moja, kikienda Zanzibar sawa, kitakapoenda popote sawa, lakini tuliwaalika waje na wenyewe waangalie mazingira yetu ili waweze kutoa ushauri nini kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo wamekuja, wameshafanya mazungumzo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wameahidiwa tayari watapewa ardhi kwa ajili ya kuanzisha huko, lakini kwa sababu masuala ya elimu ya juu ni masuala ya muungano, vile vile tunazungumza kuangalia taratibu za urekebu, regulations, nini kinaweza kufanyika ili kazi hii iweze kuanza. Wanataka kuanza kuchukua wanafunzi mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo muda ni mfupi sana kuanzia mwezi huu wa pili mpaka mwezi Oktoba, lakini tutafanya kazi usiku na mchana tuone nini kinaweza kufanyika tukasonga mbele. Kwa hiyo sasa hivi wataondoka kwenda Arusha, wanaenda kutembelea chuo kikuu cha Nelson Mandela, tunaita Nelson Mandela Institute, African Institute of Science and Technology. Watatembelea vile vile Dar es Salaam Institute of Technology kuona tu facilities zilizopo na namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Hali inavyokwenda tunaona kama Zanzibar imejipanga kwa vizuri, na sisi narudia tena kusema tunaunga mkono chuo kiwepo Tanzania, kikiwepo Zanzibar tutakiunga mkono 100% kama wanavyosema. Lakini vile vile tutapata taarifa yao baada ya kutembelea DIT na kutembelea Arusha, maoni yao namna ya kwenda mbele.
Today we had a wonderful review meeting chaired by His Excellency the Minister of Education. This is a team of 5 IIT professors from IIT Madras who are visiting to implement the understanding between the two governments to bring the world-class premier engineering university to Tanzania. So they visited to Zanzibar. Today they are visiting Dar es Salaam Institute of Technology. Tomorrow they will be visiting Nelson Mandela Institute of African Institute of Science and Technology. The idea is to work together with the government of United Republic of Tanzania to set up the campus of IIT, and the classes we plan to start from October of this year. And the government of India is committed to work with government of Tanzania to implement this project in a time-bound manner and to bring the standards for which the IITs and IIT Madras in particular is well known around the world. We all talk about the global companies, global IT companies being headed by alumni from IITs. But I want to clarify that IITs are, of course, world leaders in producing alumni who are heading the global IT companies, but they are equally world leaders in producing engineers who head the companies related to mining, metallurgy. You talk about civil engineering, talk about any other stream of engineering, IITs have been the leaders in that sector. So we are looking for creating the similar IIT in Tanzania, and I'm sure that would emerge as the best engineering college in the whole African continent and contribute in not only nation building of Tanzania, but also growth of Africa as a growth center.